Haitafika vile inatakana kwa timu zetu, so mpaka tutafuta namna, kama si mzuri tutaiua namna gani. So hiyo ndio mazoezi tunafanya hapa saa hizi na tutaendelea nayo mpaka mwisho.
Strikers will gauge their prowess in the Challenger Cup scheduled for 4th to 7th of July in Manila, Philippines.
Mashindano ya Challenger Cup imekuja time nzuri, tutaweza kujipima tuone kiwango ambacho tuko before tuende kule Olympics. Tutaweza kujua makosa yetu tukiweza kucheza kwa hiyo Challenge Cup, wale opponents tutameet kule, tutaweza kujipima na wao ili ya kwamba tuweze kujua ni wapi tunahitaji kuimprove zaidi, ili ya kwamba tukienda Olympics tuweze kuwa tuko tayari kabisa.
Tumejua tunaenda kucheza na nani. Imetupatia ile nguvu kwa sababu hii wakati tumepata lower rank team ambayo ni Puerto Rico. Naamini ya kuwa ile kazi makocha wameandaa au ile, alafu tumeweza kuisoma ile opponent wetu ambayo ni Puerto Rico, namna yenyewe wanacheza na vile yenyewe tunaweza cheza ku match au ku counter our opponent wetu. Naamini ya kuwa hii imekuja wakati mzuri kwa sababu hii ni wakati wa kutayarisha timu ya kuelekea kule Paris and kama tutaweza kushinda na kwenda second round, tutafika kule Paris kama tuko tayari, itakuwa tuko tayari kwa ile mood ya competition. So tunashukuru sana kwa FIVB kutupatia hii nafasi kama Malkia Strikers.
Ombi langu ya kwamba bado tuko mazoezi ya Olimpiki, ile itakuwa ni kama friendly game ya Goke ni Challenger Cup tutaicheza, bado tutakuwa na siku kama 20 hivi kabla ya Olimpiki. So ni ombi langu tungeenda wachezaji 16 ili tuzidi kuendelea na mazoezi. Ile friendly matches itatupea uwezo wa kujua nani ako weak na nani anatakana fit kwa hiyo position. Lakini tukiwa hapa peke yetu tutaonekana kama mtu ako sawa, lakini ikifika saa ya game hayuko sawa. So katika ile friendly matches tutapata kule itatupea mwelekeo ni nani kabisa anastahili kuwa kwa Malkia Strikers Olympic.
They will later now jet to France for the Olympics, where they are pulled alongside Olympic silver medalist Brazil, two-time Olympic bronze medalist Poland, the two-time Olympic Games champions Japan.
Tunajaribu pia tumesema tunajaribu kuscout hizo teams tuone vile tutaweza kabiliana nayo. Ikiwezekana tukipata ushindi tutashukuru Mungu. But ukiangalia pool zote hakuna pool rahisi. Zote lazima tung'ang'ane. Si kwa kizungu naita si a walk in the park. Lazima tuweke bidii zaidi ndio tuweze kufaulu stage nyingine.
This time tuko na team ambaye iko na young stars, iko na wale chipukizi wametoka kwa shule na wale wako na uzoefu kama Atuka, Edith Wisa, Sande na wale young stars sasa wanakuja. Ukiona saa hii tuko na Iminza, tuko na setters wapya Esther Mutinda, yeah, na Mutira yuko hapa. Hii itakuwa mara yake ya kucheza kwa Olimpiki. Nafikiri tuko na kikosi nzuri, ila tu sasa tuweke bidii na tuko na nafasi ya kucheza international friendly matches. Team itaondoka next week tarehe 29 kuelekea kule Philippines. Tuko na mwenzetu ambaye amekuwa kocha au senior coach, ana coach kule Philippines, Godfrey Owese ameweza kutuandalia two friendly matches, na nafikiri hiyo itatusaidia kuangalia wale timu yenye tuko naye kama wako tayari kabla hatujachuana tarehe 4 na Puerto Rico.
Kwa mashabiki wetu na Wakenya wenzetu ambao wanatushabikia kama Malkia Strikers, tunawaahidi ya kwamba tunaenda pale Olympics na hata kwa Challenger Cup tunaenda kuwa make proud, kwa kuwa tunaenda kufanya kulingana na uwezo wetu na tunaenda kufanya vyema. Tunawaahidi ya kwamba tutawaaibisha.
Head coach Japheth Munala will guide the team to the Olympics for his first time, and he is expected to make 8 debutants among the 13 players. Malkia Strikers will be banking on a blend of young and seasoned players with an aim of going past the group stage in the Paris Olympics. Davis Mberia, KTN Sports.
So a lot will be expected from that side. No, they're counting to the days before they go to the Olympics. They have a very, very critical battle that they will try as much as possible to see how well they will be able to play. And their tactician optimistic. Remember, it's only 27 days to the Olympics in Paris, France. Now we hope the game that they will be able to play then will make them ready to go all out and bag those medals at the Olympics. Now, when we think about training, I know that the national teams, the different national teams in the country will go to Milan.